Pia niliona wanasema ti clip huwezi piga kura na opposition leader wako ako ndani ameshikwa.
Ako ndani, unaona, Haiwezi.
So utapigaje kura na mwenye una
Sina kumbuka hata polling stations zilikuwa zisha tayarishwa, debe zimewekwa hapo, but sasa ukiangalia opposition leaders hawako, unaona hakuna vile
Yeah. Hawako wote, alishika wote, si hata Tundu Lissu peke yake, hadi hao wengine pia nasikia walishikwa.
hao wengine pia walishikwa, unaona. So hakuna vile unaweza tuambia election iko pale na wewe mwenyewe una compete na wewe, unaona.
Nikawa unajicompete.
Sasa hiyo si ni automatically tu umeshinda, unaona.
Yeah.
So unaona hii protest inafanyika Tanzania, buda itakuwa ngumu sana kuisha.
Yeah.
Juu obvious tu, si unaona pale hivyo wanaenda kuannounce walishinda. Juu election nayo si unajua ishafanywa.
Obvious, lishafanya.
So wataannounce waende ameshinda. Na wale wa jamaa nimeona clip zingine pale hivyo wase wakisema wanangoja ile siku yenye atatangazwa yeye ndio mshindi. Sasa maandamano itaanzia hapo fiti. Sai watu ni wajanja. Watu ni wajanja.
Yeah.
Na hata niliona Diamond, unajua alikuwa fan wake wa Suluhu.
Yeah, talking about Diamond pia kwa
Diamond pia nini yake imechomwa, duka zake, studio pia niliona alichomwa.
ilibidi pia hadi avute nini zake za online zenye amepiga kuhusu
Na Suluhu. Unaona? Kweli.
So mimi na think wanajeshi wa take over huko.
Like, unajua tukiangalia tu okay, sasa tukisema ujipate Tanzania pale hivyo kwa hiyo vile unasema wanajeshi wa take over. Wanajeshi unajua wakitake over wana behave aje?
Wale nao kuanga ruthless.
By 6 ukuwe uko kwa nyumba. Sawa. By saa 1 ndo unaamka. Ndo saa unaweza toka nje.
Yeah.
Na ukiangalia rule kama hiyo manze, kwa mwananchi, kwa hustler, kwa ule mkulima mdogo ni kumuumiza.
Itaaje we mwenyewe.
Suluhu tunakuomba we ni mwanamke, makinika dada. Makinika manake unahangaisha viumbe vya Tanzania.
Na anasema kama mama anatesa watoto wake, na yeye ni mama, unatesaje watoto wako bana?
Suluhu makinika jameni.
Yeah.
Sisi wa Kenya tunaona unanyanyasa wa Tanzania. Wape wanachotaka pale nchini mwako. Yo zap, ni aje Collo Creative Television hapo, na show bado inaendeleaga kukuja. Yeah, so tunajimanze pale hivyo tupige support. Unaweza subscribe, unaweza watch, unaweza share video zetu hapo hivyo, si ndio?
Yeah man, yeah man.
Manze, last time tumekuwa na vijana hapa hivi tumetichwa same mbaya sana.
Yeah.
Yeah, so sijui Kimu umeshindaje msee?
Yeah, it's your boy Kim siku zote. It's a new day, new episode na give thanks to Saja kutupatia nguvu tena kuwaletea show. Yeah man, siku iko fiti, kumetulia tu, baridi niko mingi.
Bana jo.
Mtai kumetulia tu.
True that. Ndio maana unaambiwa uko na 7 hours ya kuwork, 8 hours ya kulala na 1 hour ama 1 minute ama whatever ya kushukuru Jah, si ndio?
Yeah.
Yeah, so Jah ndo anakuwaga provide our life any day any time manze, unafai kuwa shukuru juu ya ile umbali umefika, si ndio?
Yeah. Yeah.
Juu watu wengi manze unapataga wanatamani kufika siku kaya leo lakini hawajafika, si ndio?
Wana hiyo opportunity, yeah.
So tunashukuru sana manze, tumekam na show ni mpya bado hapo hivyo, na before you watch video make sure umesubscribe ndo usiaiachwa nyuma, si ndio?
That's yeah man, yeah man.
Yeah man, so nchi manze nimeona Tanzania pale manze vitu zimekuwa mingi sana sana sana.
Vitu zina happen.
But hata before tusonge hapo hivyo tuende Tanzania, by the way leo topic yetu ni TZ, TZ.
Yeah.
So niliona clip fulani pale hivyo Ruto juzi kwa ile rally alikuwa ameenda, jamaa aliongea vibaya.
Yeah. Yeah, niliona hiyo video Collo, lakini mi on the other hand think sidhani kama aliongea vibaya.
Ndio aliongea fiti, lakini ukweli huwa inauma, si ndio?
Hiyo naita itagonga wengi. Kwanza Gachagua sijui kasha respond kwa hiyo nini.
Jamaa manze, jamaa anasema ati yeye peke yake ndo bazu.
Sijamwona kasha respond.
Raila ndo alikuwa anaweza mtishia, lakini sahii Raila hayuko.
Yeah. Yeah.
Unadhani hiyo clip wananchi wanaichukuliaje?
Kwanza tuache hata wananchi kwanza. Ma opposition leader, kwanza Gachagua mbaya sana.
Ma opposition inawauma.
Kwanza nangoja tu Gachagua respond kwa hiyo message. Lakini ukiangalia Collo alisema tu kweli. Huyo jamaa alisema kweli.
Ni ukweli alisema. Joto ukiangalia pale Gachagua, Sidhani kama anaweza toboa.
Sidhani. Though ni kichwa ngumu kwa Gachagua pia, lakini sidhani ule jamaa kwa serikali anajua tu venye vitu atafanya hapo.
Kweli.
Abaki kwa uongozi.
Lakini Ruto unajua ni mtu anakuwaga amepiga hesabu za mbele.
Huyo jamaa ako na calculation eh.
Si ndio? Juu hata unakumbuka hapo last manze alikuwa mocked one term nini nini, but sasa ukiangalia kwa street two term, two term kila mahali, unaona?
Yeah.
So ni kama ashajua kenye wananchi wanataka na anajua vile ana control na anajua vile pia anawabembeleza. Hebu niambie sasa hii hapa hivi kuna program imekaa ya mayouth ya 50,000 na by the way do inaanza kupeana next week, si ndio?
Yeah. Na bado pia anafanya nini zake, ma project zake anafanya.
Ma project zinaendelea, niliona pale Busia manzee hadi affordable house zimefika Busia msee.
Zimefika Talanta ndio hata iko karibu kuisha, inaishia, inamaliza. So I think huyo jamaa ana play smart.
Ana play smart.
Unajua Kolo ndo kama ni politician lazima tu kuwe na akili, uplay smart kwa ground.
Kweli.
Ukichanganya watu ndo next wako Juu wewe ukicheza flat na next bado unataka kunini, hakuna mtu anataka kupigia.
Ndio upate hii kitu. Kweli.
So lazima tu work smart, work smart.
Na wewe unadhani hata sasa Ruto akikuja kuchukua hii kitu 2027 unaionaje?
Ah, mimi haina shida, chukue tu, si bora itaisha tu. Hakuna kitu haina mwisho. Hata baki tu hapa change constitution, aseme ati anaweza enda 15 years, bado tu hizo 15 years itaisha.
Zitaisha, si ndio?
Kila mtu anakuwa na time yake.
Kitu iko ni unajua uongozi inakuwaga tamu na bado hata kama ni mwaka ngapi, juaga inakuwaga fupi, inafikaga kwanza haraka sana.
Yeah. So unaona kina Museveni inaisha lakini anaiongeza tu.
Museveni kwanza niliona Museveni anaambia wase pale hivyo come in large numbers.
Anaiongeza tu. Bado sasa anataka
Muni vote for the last, niko na project kiasi zenye zimebaki.
vitu anataka kumalizia.
Sasa ni kiasi zenye zimebaki.
Vitu anataka kumalizia.
Sasa ni project gani surely?
Na hizo years zote, imagine hizo years zote. Hiyo project hajaimaliza tena anataka ongezewe amalize.
Hajaimaliza. Manze ndo naambiwaga uongozi ni tamu na ni fupi.
Yeah. Unajua once kolo mtu akishaingianga pale, unaangalianga hizo mamkuchu zenye ziko hapo maana hadi ukiona time yako inaisha unataka kutoka. Yenyewe hadi unasema tu hii na hapana, acha niongeze tamu kiasi nikule kule.
Ndio usonge songe unakaa ule mjamaa ameweka alarm na saa kuamka ikifika unashinda unasongesha alarm.
Bana. Yeah.
Lakini wewe unadhani wewe ukiwa preso sasa unaweza do nini?
Niko kule kwanza pale hapo ndani hapo kwa na pressure wewe. Unajua hapo unaletanga mavitu list manager wako anakuletanga nini venye unafaa huku Monday.
Mafile, protocol ya kazi
Monday sijui unafaa ukue wapi nini unafaa ukue, lakini hiyo ni nini kuanga hard kusema kweli.
inakuwaga hard.
Yeah, kukorezo ni ngumu sana.
Na unajua mimi nashinda kwa utamu wa kuwa president ni nini kwanza?
Utamu kwa president ni kukula hizo do. Mimi naona tu hapo utamu ni kukula do.
Kuingia mitini na do.
Yeah, hiyo do tu ndio kitu ya maana.
But I think ni power pia. Unajua ukiwa na power over a nation, wewe ndo bazu, wewe ndo unasemwa, wewe ndo kila kitu, na kitu yenye umesema ndo inafanywa.
Yeah, alafu pa yeah. Yeah. Yeye ndo general kwanza. Inafanywa. Yeah.
So I think ni power tu. Juu hata do, kuna watu wako na do hapa nje, si ndio?
Yeah.
Do kuna watu wako na do hata kushinda Ruto, si ni kweli?
Iko wako.
So ni sawa, hiyo ni kazi yao, inakuwaga ni kazi, si ndio? Yeah, so leo manze tuko na topic fulani hapo hivyo manze, tumeona nchi yetu jirani, maadui wetu in fact.
Yeah, ni kazi. 255.
Manze this time ni kama hao pia kina Waramba. Unakumbuka ile time tulikuwaga na maandamano manze, Suluhu alikuwa anatuita viumbe. Viumbe vya viumbe.
Viumbe. Anasema tuna nidhamu. Suluhu anasema tuna nidhamu. Ndugu zetu wa Kenya hawana nidhamu. Na hataki hiyo utukutu iende nchi yake.
Kweli.
Lakini wanasemangaje? Nyani oni kundule siku zote. Leo imempata tu.
Na sasa this time sasa kina Mramba. Na by the
Na yake kwanza ni wasi, yake pia inachoma.
imekuwa worse sana juu hata ukikompare na ile ya nini yenye Gen Z wa Kenya walifanya inakaa ni kama inakuwa kuwa same, si ndio?
Yeah. Yeah.
Juu unakumbuka pale wasio waliingia parliament, haya hapa hivi yake kuna mabiashara zimechomwa zile zake, kuna wasio wameenda pale barracks, unaona?
Yake. Yeah. Nyumba yake pia inasikia imeconfy, imechomwa.
Manze.
Hoteli pia, gari, vitu kaa hizo zimechomwa. Hata kuna National Assembly, sijui anaitwaje huyu madam.
Ule madam fulani mwenye ali nini yake ilichomwa.
Yeye pia na National Assembly, nyumba yake pia imechomwa. So unajua Huko pia wamechafua rada mbaya sana.
Wamechafua. Juu hata ukiangalia, unajua Tanzania ni nchi yenye ilipata independence 1961.
1960 66 62 61, yeah.
61. 61. So ni kama walikuwa mbele yetu. Na ukiangalia jamaa wajai kuwa in conflict since then mpaka saa hii.
Yeah. Yeah, by the way, yeah.
So hii ndio maandamano ya kwanza mjamaa, sawa?
Unajua Tanzania watu walikuwa wanachukulia hata sisi kama Kenya tulikuwa tunachukulia watu wanaishi kama majirani, mandugu. Yaani vitu kama hizi ma conflicts nini hazifanyika ikwangi hata huko most ukiangalia.
Hazikuwahi kuaga.
Hizi zu happening tu Uganda, Uganda huko Kenya, Sudan huko, Sudan nayo wana karibu kila siku.
Kenya, Sudan, unaona?
Ama igeuza national nini.
Hata waligawanishaga nchi, unaona?
Sasa unaona vitu hatukuwa na expect kolo vitu kai itafanyika TZ.
By the way.
So hii imetushtua ghafla bin vu.
Lakini unajua Suluhu unajua kitu akufaitia na amekuja kunotice ni tamu.
Yeah.
Na amenotice late time yenye anaenda kutolewa, unaona?
Yeah.
Yeye, si unakumbuka ile time 2021 Magufuli akidedi ndiye akaingizwa pale ashikilie.
Yeah.
But sasa ndio election this time imefika.
Yeah, ali
Ana feel manze uchungu wa kwenda kulose ile power alikuwa nayo.
yeah.
Inamuuma mbaya. Hebu niambie jamaa, madam manze alienda, yani hata hataki, ana compete na yeye mwenyewe.
Kama opposition leader wote wamefungwa.
Wameshikwa.
Sasa unashangaa na bado tena anaeka lawama. Bado watu wanamtishia. Lakini unajua Kolo hiyo story kwanza, hiyo story ya kufunga Tundu Lissu mwenyewe. Huyo jamaa pia ni kichwa mbaya.
Tundu Lissu manze. Na by the way alianza mambo mingi na Tundu Lissu ile time yenye Raila alikuwa amekufa. Si Tundu Lissu alikuwa anafai kuja matanga pale Bondo.
Yeah.
Akakataa.
Alikata kumwachilia kuje na huyo beshte yake.
Na Tundu Lissu alipeana, aliappointingi msee wake fulani hapo hivyo. Sijui msee wake tu wa mkono akuje matanga ya Raila. Unajua the moment ule jamaa alirudi kwa nchi pia alishikwa.
Yeye pia amewekwa ndani.
Juu alikuja matanga msee.
Sasa matanga pia unashika mtu mjamaa, lakini I think Kolo pia Suluhu hapa alicheza smart. Unajua mtu kama Tundu Lissu ule jamaa ni big man. Ni kichwa ngumu huyo jamaa. Sasa kumweka ndani pia I think ilimpea
Alikuwa na sababu, alijua mapema.
alijua hii kitu inaweza mlemea mahali. So ndiye acheze safe.
But
Ingia tu ndani.
lazima tu amweke call box kwanza.
Yeah.
Lakini unajua Kim, kitu iko ni unajua Tanzania pia walikuwa wamechoka, ni ile tu wakuwa na power ile ya kuanza.
Yeah.
Na this time unajua wamechukulia advantage juu ni time ilikuwa ni time ya election.
Yeah, election.
Na hiyo ndio time yenye ilikuwa the right time yao kuanza kuzusha, si ndio?
Yeah.
Na kujibonga na kusema yenyewe is enough is enough.
Yeah, alafu
Simuona hata jamaa wameenda pale kwa barracks wanaambia jeshi ichukulie ushukani.
yeah. Niliona hiyo, yeah, niliona hizo maklipu wakiongelesha na hao watu wa huko.
Uliona hiyo?
Lakini I think si jeshi wanaweza chukua.
Wanaweza chukua, lakini unajua sasa jeshi ikichukua inakuwa ni mbaya msee.
Juu alafu unajua wale nao wanaweza haribu tena.
Jeshi unajua ikichukua, haya nilikuwa nasikia pale hivyo, unajua kwanza jeshi imewapatia curfew. Wamepewa curfew by 6 unafai kuwa umeshaingia kwa hao.
Niliona kwa hao. Lakini I think haitawaka. Juu si niliona watu ilikuwa sijui saa ngapi bado watu wako nje.
Watu wako nje, si no,
Alafu pia I think ile serikali wale wasansi wa huko ni rada safi basi.
wako weak.
Kama unapewa nini kafi na bado mtu saa 3 ako nini?
Unajua wananchi, unajua hata polisi wenyewe ni binadamu, unaona?
Yeah, hiyo nani kwa yeah.
So una imagine kama sasa mtu anakuambia by saa fulani uingie kwa hao. Alafu pia apart from hiyo pia unapata wananchi ni wengi na mapolisi labda ni wako kidogo.
Yeah.
So kucontrol crowd big manze na ni watu vichwa ngumu. Alafu unajua wale jamaa, I think ile vitu waliona Wakenya wakifanya ndio pia wanajaribu kufanya pale. Alafu unapata pale pia kuna watu wenye wako na vichwa ngumu kabisa.
Yeah.
So inafanya yani wanafanya tu vitu zenye hata mapolisi pia wana feel
Yeah.
kuwa control ni ngumu, unacheki?
Alafu hakuna kitu kama unaandamana na mtu Mswahili. Baada hiyo nayo kwa ngoro. Wale unajua wanakasirikanga haraka wale majamaa. Wale jamaa lakini Kolo kukuja hii protest I think ilianza na hii ni situation ya ililetwa na hii ya Tundu Lissu kufungwa. Alafu pia watizedi walisema ati sasa wamechoka na kuruliwa na mama.
Wamechoka, si nilikwambia.
Ati mama amechoka sasa wanatakaje? Alafu pia niliona wanasema ati clip huwezi Huwezi piga kura na opposition leader wako ako ndani ameshikwa.
Ako ndani, unaona, Haiwezi.
Sasa utapigaje kura na mwenye una
Sina kumbuka hata polling stations zilikuwa zisha tayarishwa, debe zimewekwa hapo, but sasa ukiangalia opposition leaders hawako, unaona?
Yeah. Hawako wote, alishika wote, si hata Tundu Lissu peke yake, hadi hao wengine pia nasikia walishikwa.
Hakuna vile hao wengine pia walishikwa, unaona? So hakuna vile unaweza tuambia election iko pale na wewe mwenyewe una compete na wewe, unaona?
Nikawa unajicompete.
Sasa hiyo si ni automatically tu umeshinda, unaona?
Yeah.
So vijana walikam pale hivyo polling station manze, wakapiga madebe teke, ikani vurugu ikaanzia hapo. Na ukiangalia hata hizo vitu kama hizo zikuwagi fiti.
Hadi
Na ule madam, unajua nimekuwa nikifuatilia historia ya Tanzania, ule madam hajakuwa akifanya kazi.
Suluhu.
Hajakuwa akifanya kazi fiti juu yani ni mdikteta ule madam, unaona?
Baba, hiyo nani kweli? Wewe madam ni dictator. Juu akaangalia tu vitu yenye husema. Yaani yeye ana compare, anafanya ushaona nini yake?
Comparison,
Iko inakuwa tu comparison. Kenya na Tanzania analinganisha. Ati oh, mandugu zangu msifanye venye Kenya wanafanya, sijui maandamano au sijui alikuwa alituita nini? Hiyo jina viumbe.
Viumbe.
Ati msifanye ati hiyo ujinga ya huko msialete huku.
Jameni,
Lakini sasa unajua leo imempata.
Kimemramba.
Na ndio ajue hii kitu ni ukweli, ndio hiyo sasa imetokea. Yeye ndiye amelose. So mimi na Kolo kenye afanye tu kenye venye raia wanataka huko.
Wanataka, si ndio?
Waachilie huyu jamaa Tundu Lissu, ndio vitu ziende huko, radi kuwe safi huko.
Unajua Kim, kitu hao viongozi wajuage ni hii. Unaona the moment unakoga umekaa pale kwa kiti ulichaguliwa, juaga ni wananchi ndio walikupatia hiyo job. So unafai kurespect ile kitu yenye watu wanataka, unafai kuifanya.
Yeah.
Na ujue unaona hii protest yenye inafanyika Tanzania, buda itakuwa ngumu sana kuisha.
Yeah.
Juu obvious tu, si unaona pale hivyo wanaenda kuannounce walishinda. Juu election nayo si unajua ishafanywa.
Obvious, lishafanya.
So wataannounce waende ameshinda. Na wale wa jamaa nimeona clip zingine pale hivyo wase wakisema wanangoja ile siku yenye atatangazwa yeye ndio mshindi. Sasa maandamano itaanzia hapo fiti.
Hiyo hata nimeona watu wanasema hiyo ni semi final. Ndio wanangoja sasa Uganda 2020 next year. Semi final, quarter final hapo.
Lakini unajua kitu inasemekanaga ukiona cha mwenzio kinanyolewa chako itie maji msee.
Wewe ukiona mwenzako bana, yes.
So unaona ile time yenye maandamano ilikuwa Kenya, huo madama aliongea vibaya akafanya nini? Alikuwa anaongelea Kenya, si ndio? Na hiyo time sisi Kenya tulikuwa na shida ile design. Haku mabiashara zilikuwa zimefungwa, prezo hakuwa anaweza run vitu zake, wabunge hawakuwa wanaweza ingia hata maofisi zao. Yeye alikuwa anaongea vibaya akisema oh, viumbe vya Kenya vimedekezwa, sijui zimefanywa nini, president wao sijui yani vitu mingi tu, si unaona?
Yeah. Yeah.
So sasa sijui ni wapi anaweza kimbilia usaidizi.
Hata Kenya tumtaki, asijaribu hata kukuja. Imumanie tu, labda ende tu huko kwa Museveni huko. Huko Kenya naye asikam. Juu huko hatutamdeport tu pia venye alifanya kina Martha.
Babu Owino.
Kwanza by the Martha pia aliongea, alisema ati hiyo nini election ya huko haifai. Haijafanyika venye inafaa according to constitution. Haifai kuwe hivyo.
Na nikuulize Kim, unadhani shida ni nini hapa Afrika? Juu unaona Afrika, tuseme, wacha tuseme tu Afrika, Afrika.
East Africa ama tuseme tu Africa in a whole.
Afrika unajua viongozi wanakuamilia viti sana.
Uganda kuna huu Sudan sijui wote
Kuna ule wa Sudan, kuna Uganda, kuna huyu hata Mugabe si uliona vile alifanywa.
Hata Magufuli alitoka tu juu venye ali ndio nani Suluhu akapewa tu shikilia anga.
Alidedi.
Lakini Kolomia Kenya naweza sema kulingana hii leadership ya Afrika, ubinafsi alafu na greedy.
Corruption.
Watu wako greedy, yani tamaa, yani ukishashikilia hiyo kiti wewe hutaki kutoka, hutaki kuachilia watu wengine juu unaona hiyo do yenye iko hapo.
Yani
Unajua tu do prezo kwanza sijui analiponga do ngapi, inakuwa milioni.
Milioni sijui kama Kenya I think ni 1.5.
Sasa imagine hiyo 1.5 unakulanga tu.
Na unajua ni sawa. Unajua mi kitu najuaga president ni mtu ako na maproject kadhaa yenye hata hiyo mshahara yake inakaga ni kama ni sosa.
Unakulanga. Yeah. Hiyo nani ukweli.
Si ndio?
Hiyo nani.
Maproject najua zinaletaga do hata kushinda hizo mshande.
Juu ukiangalia hii story, tuangalie hadi Nigeria. Huo Huyu jamaa una kwanza story yake niliona, unajua alipewa wote na Kenya walipewa the same, ilikuwa 1 point.
Ule jamaa si pia alikwama. Wanarankiwa same.
Hii story ya kupewa do ya kujenga uwanja.
Eh.
Walipewa sijui 1.2 million, ilikuwa milioni ama trillion. Wajenge, wewe umeona Kenya Nigeria imejenga. Hata nini hii nini yetu ni at least hii
Atalanta, Kasarani,
ya nini huku buru nini?
Nyayo ama Camp Toyoyo.
Ni at least bana ule jamaa kitu ingine hata kuna nini mafans kukaa haiko. Sasa unaona Kolo greedy. Ule jamaa alichukua dola akaingiza kwa mfuko. Hata haikujua watu watacheza wapi. So unaona ndo watu viongozi wa Afrika wakiingia kwa hizi viti wako greedy, wataka kuachilia. So unaona tu Museveni anaongeza tu. Yeye anaongeza hadi bado sasa jamaa amezeeka kwa 92 years bado anaomba tu ati wampe mara ya mwisho.
Anaongeza tu manze. Na unajua hata huko nini Uganda, unajua hata kina Bobi Wine pia wako ndani.
Pia alishikwa.
Walishikwa pia.
Oi.
Unaona?
Basi kumeumana. Kumeumana huko pia Uganda. Very soon ndio hiyo pia. Hao pia wanatoka kwa street hapo.
Wanaanza kuwa na makeo, si ndio? Lakini unajua kitu moja Kim, unajua hizi makeo zikiwanga kwa nchi huwa zinaharibia vitu mingi sana.
Yeah, hiyo na ni kweli.
Hebu niambie kama Tanzania sasa na vile wanakuwaga chini yetu, unadhani ni hasara gani wameenda?
Hawa jamaa wameenda malosi, niliona mahoteli zimechomwa huko. Kwa barabara mabike za watu zimechomwa, magari.
Manduthi eh.
So unajua pia ni loss juu pia umeharibia watu biashara, biz. Pia penye watu wanapatia do, hawa watu wa nini?
Mahoka nini nini.
Hawezi fungua.
Eh.
Juu wewe huwezi fungua na maandamano. Pia wameharibu, niliona airport pia wamechafua chafua huko.
Wamechafua, hakuna kiongozi yote kuwepa. Nyi bakini hapo tuhangaike na nyi.
Lakini hapo pia walicheza smart.
Eh. Unajua ni ujanja msee. Unajua sai watu ni wajanja. Watu ni wajanja.
Yeah.
Na hata niliona Diamond, unajua alikuwa fan wake wa Suluhu.
Yeah, talking about Diamond pia kwa
Diamond pia nini yake imechomwa, duka zake, studio pia niliona alichomwa.
ilibidi pia hadi avute nini zake za online zenye amepiga kuhusu
Na Suluhu. Unaona?
juu watu walimtishia hapo. Unajua ukishatishiwa pia hapo. Unajua kitu kwanza alisema kitu ya ufala sana.
Lazima urudi chini.
Kwanza wewe ni musician hufai kuongea hivyo. Anasema
Diamond huyo sasa.
oh, nyi mnalalamika ati kila uongozi ni mbaya. Ati vijana mwache maandamano, mfanye kazi kwa bidii. Yeye unajua apige sababu ya mtu mwenye ako chini. Yeye unajua ako na do, anajua yeye unajua hata hizo mihusu.
Mwenye ako chini. Yeye ako na do.
Watu wateseke nini haimsumbui.
Aimwa. Kweli.
So I think yeah, maana anabonga hivyo.
Kweli.
Hata hivyo watu kumchomea hizo stuff zake iko tu sawa. Muendeleeni kuchoma kabisa. Na wasikuje Kenya, wasitoroke huku, wabaki tu huko kwao.
Kweli. Unajua siku mingi yenye nchi inakuwaga na uongozi mbaya.
Yeah.
Unajua watu wenye wanaumiaga ni hao watu wa chini.
Wananchi, yeah. Kwanza watu wa chini sana.
Wale watu wa chini. Unajua wenye wako na do wanakuwaga ni wanaweza manage, wanaweza survive na wanaweza, yani wanaweza stay too fine.
Yeah.
But ule mtu ako chini bana, tangu hata apate tu kitu ya kukula ni hard. Alafu unajua sasa pia ku afford 3 meal in a day ni ngumu sana, si ndio?
Siku hizi ni ngumu sana. Yeah.
Manze, so ukiona wasee wenye walijitokeza pale ni watu wanajua right zao, ni watu wanajua ile ugumu wanapitia pale chini, si ndio?
Yeah.
Jo, hawa jamaa wasikatazwe ku strike. Mimi naweza support.
Yeah.
Wanafai kuwa kubadilishiwa uongozi juu hata yenyewe Suluhu alikuja pale. Hakuna sera yote alikuja nayo ati yo mimi ndawapatia hii na hii na hii, si ndio? Yeye alikuja tu kudoea ile uongozi yenye Magufuli aliwaacha, si ndio?
Yeah. Yeye alipewa tu sukumanisha hapo before election ifanyike.
Kweli. Na sasa we Kim, unaonaje hii maybe Tanzania wanajeshi wakikuja ku take over?
Kwanza mi hata na prefer wanajeshi wa take over kwanza ndio tuangalie nini situation ya Tundu Lissu kata achiliwa, ndio pia alafu wananchi wajue venye watafanya hapo ile juu wakiachia tu nani bado I think atarudi tu kwa kiti na hiyo ndio sasa itakuwa worse, watu watarudi kwa street.
Next. Kweli.
Juu kama unajua kama hujaitimiza mahitaji ya watu watarudi tu kwa street. So na pia Ruto tulimkazia
Kweli. Mpaka akahitimu.
akatimu bana. Lazima unajua hao nini kenye nishajua notice na hawa nini, lazima wape pressure.
Lazima wape pressure.
Juu ukiwa usipowapea pressure, hawa jamaa hutulianga tu hapo wamekaa tu.
Kweli.
So mimi na think Wanajeshi wa take over huko.
Like, unajua tukiangalia tu okay, sasa tukisema ujipate Tanzania pale hivyo kwa hiyo vile unasema wanajeshi wa take over. Wanajeshi unajua wakitake over wana behave aje?
Wale nao kuanga ruthless.
By 6 ukuwe uko kwa nyumba. Sawa. By saa 1 ndo naamka. Ndo saa unaweza toka nje.
Yeah.
Na ukiangalia rule kama hiyo manze, kwa mwananchi, kwa hustler, kwa ule mkulima mdogo ni kumuumiza, unaona?
Yeah, hiyo na ni kweli.
Si ndio?
Yeah.
Ni kumuumiza sababu huyu jamaa anataka amke asubuhi, labda hata 5 ni msee anafanya kazi kwa kampuni ama ni mtu wa jua kali. Unajua huyu jamaa anaumia sababu kuumia kwake inafanya hawezi enda job.
Yeah.
Si ndio? Hiyo time umemwekea hawezi enda job, hawezi fanya vitu mingi, yani si wewe unaelewa tu.
Yeah, mimi naelewa.
Alafu wanajeshi wana behavingi vibaya sana juu nakumbukaga kuna time hapa Kenya wanajeshi washai take over. Sawa, ilikuwa hard. Watu walikuwa wanapigwa msee.
Hapo na unapiga unapewa beating.
Na unajua wale jamaa wanapiganga anything yenye iko live.
Bora tu unatembea.
Unapigwa msee.
Tara beating.
Ukuwe buda, ukuwe mzee, ukuwe kijana, ukuwe msichana, ukuwe mtoto, unapigwa. Alafu unajua pale kwa wanajeshi pia kuna kuwaga na watu wanakuwaga na tabia mbaya.
Yeah.
Wasichana wanarepiwa.
Hiyo nani yeah.
Si ndio? Manze haiwezi kuwa fiti.
Yeah. Alafu Kolo pia Wakenya bana, Wakenya mnatakaje jameni? Migori watu wa boda bana. Wanaingia TZ maandamano tena.
Si watu walikuwa
Hawa pia wamejende.
si wa Tanzania waliitisha usaidizi. Juu hata niliona pale wale wasi wenye wako na manga pia walikuwa wanalia wakisema Wakenya kujeni mtusaidie.
Yeah. Alafu kuna wenye wali join waliingia TZ ku nini maandamano.
Ndio?
So lakini niliona tena serikali ilisema ati wa polisi wa boda wachukue hatua, mwenye atapatikana akienda anashikwa anaekwa ndani. Lakini I think hiyo ni kitu poa juu hatufai kuingilia story za TZ. Juu hao pia si
Juu hata hawakuingilia yetu.
hao wasafi tu peke yao huko, ende kama ni maandamano wafanyie tu huko. So I think yeah, serikali hapa imefanya fiti kuwastopisha.
But I think jirani yako akiumia unafaa unaingilia.
Hawakusaidia. Sisi tuliandamana kivyetu.
Yeah man.
So kila mtu tu afanye tu shughuli yake kivyake.
Kweli.
Watu wasiingilie story ya TZ. Yeah man.
Yeah man, sijui unaweza ambiaje wasi pale tukisonga.
Tukimalizia, mimi kaza ambia wasee wa TZ, ndugu zetu, poleni sana kwa Mama Suluhu. Nakuombea mema, Mungu akulinde. Lakini kenye naweza mwambia afanye aje aone venye ataachilia huyu jamaa. Huyu Tundu Lissu ndio vitu ziko kwa fiti kwa ground.
Ziende fiti, si ndio?
Yeah. Na kwa watu ndugu zetu wa TZ, maandamano siku zote, mfanye maandamano. You have your rights, that's your right. Mkiona nchi ikae vizuri, nyinyi ndio mtu watu wa kuupea shape nchi yenyu.
Kweli.
Yeah man.
Kweli. Yeah man, kwa TZ ndugu zetu tunawaambia endeleeni hivyo hivyo, si ndio? Manake mshajua chenye mnataka nchini mwenyu.
Yeah.
So endeleeni na maandamano mpaka mtakuja kupata ile haki yenyu.
Yeah.
Unaona? So unajua kitu inanifurahisha ni watu washajua walibebwanga ufala. Si ndio?
Yeah.
Juu unajua mara mingi wa viongozi wanapromisigi watu kitu na wafanyi.
Yeah.
Kiongozi anataka tu kucontrol kama mtoto, na wewe ni mtu mbigi, unajua kitu unafanya na unajua right zako, si ndio?
Yeah.
So kenye iko ni let's stand firm manze. Nchi ni wananchi ndio control nchi, si ndio?
Yeah.
Yeah, so wao viongozi ni sisi tuliwapatia kazi, wasiwa control, watu waendelee na maandamano mpaka haki itafanyika.
Yeah.
Hakuna siku yote nishaiona mashindano ya mtu mmoja, si ndio?
By the way, wewe ndo unagombea tena, wewe ndo bado, wewe number 1, wewe number 2, wewe number 3, kwani wewe hata we utakompete aje wewe mwenyewe?
Wewe ndo bado una Suluhu tunakuomba we ni mwanamke, makinika dada. Makinika manake unahangaisha viumbe vya Tanzania.
Na anasema kama mama anatesa watoto wake, na yeye ni mama, unatesaje watoto wako bana?
Suluhu makinika jameni.
Yeah.
Sisi wa Kenya tunaona unanyanyasa wa Tanzania. Wape wanachotaka pale nchini mwako.
Yeah. Alafu Kolo Kenya mimi naweza think hii Afrika naona tu majenzi ndio wachukue uongozi, ndio vitu kuwe kwa shape.
Ndio, si ndio? Mimi nakuambia in fact Tunafai tu kuwa na in fact unaona hii Afrika yote tunafai kuwa na leader tu mmoja. So unaona kwa hizi nchi zote hizi zenye unapata kama ni Kenya, tuko na Uganda pale, tuko na Tanzania, tuko na Somalia huku. So unaona hao maprezo wa hizo nchi hao wakuwe kama ni magavana, si ndio?
Yeah, by the way.
Alafu tukuwe na orezo moja Afrika.
Sasa unajua kitu kama hiyo ndio watu US nini wataka hawezi kubali.
Hawezi kubali. Juu wanajua Afrika iko na nguvu msee.
Inaweza kwa vita.
Unaona?
Afrika iko na power. Kwanza huu nini wa Botswana huyu. Ule jamaa kwa kwanza huyo anaweza faa kwa prezo. Huyo jamaa kwa mtafu sana.
Si unaona hata hiyo ndio ilikuwa mind ya Muammar Gaddafi.
Yeah.
Na after vile walikujaga kujua hivyo akaanza kumwekea mangori nini nini, ikabaki
Hata I think hiyo ni kifo yake ni
ni hiyo ndio ilichangia, unaona?
yeah.
Yeah, so manze Afrika manze siku zote sisi tunakuwaga top. Unajua wale walami wezi bila sisi.
Yeah.
Juu mineral zote ziko Afrika. Vitu mingi tu zote ziko Afrika.
Kama ni food sino peleka huko, yeah.
Tunawapatia, unaona? Yeah, so watu wako tu pale smart kwa street. Alafu kitu pia ni bamba sana manze. Siku hizi unajua watu wamechanuka mbaya. Yeah, so viongozi wasietu nyanyasa na najua mambo itaenda fiti, si ndio?
Yeah, man.
2027 unaweza ambiaje wase pale juu 2027 natukamia Kenya sasa.
2027 sijui hata mimi pia nikaa nitasimamia MCA. Juu sasa nikiona kila mtu anataka kusimama, sijui mimi pia nianze kutafuta doni yake. Watu, lakini 2027 Ruto I think anarudi kwa nini uongozi tena.
Two terms, si ndio?
Yeah.
Yeah, wacha tuone. Si ni ma spectator.
Si tunasema tu kwa for now. Tunasema tu for now, yeah.
Yeah man. So kwenye watch video mpaka hapa, shukran sana. Video najua imekubamba, piga like yako hapo hivyo, piga comment. Alafu hii namba unaiona hapo, unaweza rusha kitu manze tu sponsor, si ndio?
Yeah. Yeah, man.
Yeah, so tuma kitu pale hivyo, tutakusoma jina hapo hivyo kwa show na tutaendelea, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah man. Until next time, God bless.